Utatabiri matukio yajayo, utakuwa na uwezo wa kuona mambo yajayo ya watu wanaokuzunguka, mambo ya serikali, mambo yaliyoko karibu yako. Karibu sana mtazamaji wangu, habari ya wakati huu, naitwa Tabibu Lois. Leo nitaelekeza jinsi ya kutabiri mambo yajayo, matukio yajayo. Yaani utakuwa kama nabii, kama watu wa maono. Kuna watu ambao wana uwezo wa kutabiri kitu na kikatokea, utayaona katika ndoto nyakati za usiku unapokuwa umelala. Na nitaelekeza remedi hii, utatakiwa uwe na maji yanayotoka juu. Maji yanayotoka juu ni ya aina mbili, aidha ni ya mvua au ni maji ya nazi, matunda ya nazi. Hayo ni maji yanayotokea juu. Ile tunda inachotwa juu kule, unamimina maji yake. Utafanya remedy kama ifuatayo. Unatakiwa uwe na imani kubwa, uwe na kifua cha kutunza mambo, na unapoona mambo mabaya basi muombe Mwenyezi Mungu aepushe. Nishawafundisha jinsi ya kuharibu mambo yajayo, lakini kuna mengine mapenzi ya Mungu yatimizwe. Naona na pengine Mungu anakuonyesha kutakuwa na hiki, kutakuwa na hiki, kutakuwa unafahamu mambo mengi sana. Utakuwa uchukue maji ya mvua kikombe kimoja kidogo cha chai, halafu utachukua na maji ya nazi, tunda la nazi. Ukipata ile maji ya madafu au nazi yenyewe, yale maji yake ya ndani, changanya pamoja. Usiku kabla ya kulala, nawa usoni, nawa usoni, mwambie Mwenyezi Mungu asante kwa ajili ya maji haya. Na haya maji ya mvua yasiwe yametibiwa, yani kuwekewa madawa, yasiwe yametibiwa, yanatakiwa maji bikira ambayo yametoka moja kwa moja juu. Unaona? Na unaweza ukayakinga kwenye chombo moja kwa moja, ama unaweza ukayakinga kwenye bati ambalo halina rangi, ambalo halina rangi. Kwa hiyo unanawa usiku kabla ya kulala. Utaanza siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, unaona utaanza kuota tu ndoto. Kumbuka chini ya uvungu kusiwe na kitu chochote, lakini pia usiwe umekunywa pombe au kilevi cha aina yoyote. Utakuwa unaota mara kwa mara. Kwa hiyo ndio maana wanawashauri sana, jifunze sana kutumia maji ya mvua. Mungu atakuwa anakuonyesha katika ndoto mambo yajayo, mambo yatakavyotokea, familia yako itakuwaje, maisha yako baadaye yatakuwaje. Uko sehemu ambayo huna msaada, hujui ufanye nini, tafuta maji ya mvua au maji ya nazi. Lakini yakichanganywa pamoja, maji ya mvua na maji ya nazi yanakuwa na nguvu sana ya kukufanya uone matukio yajayo. Unakuwa kama nabii. Wakristo kuna watu wanaitwa manabii. Nabii ana uwezo wa kuona na kutabiri matukio yajayo katika ndoto na maono. Unaona? Kwa hiyo tumia maji ya nazi, tumia maji ya mvua. Kosa maji ya mvua, tumia maji ya nazi, lakini ukiyachanganya pamoja yanakuwa na nguvu sana. Unaona? Yanakuwa na nguvu sana ya kukupa utabiri ujao. Una taasisi kubwa, una kanisa, una nyumba yote ya ibada, tumia maji haya kuona nini kitatokea katika waumini wako, katika projekti zako, katika watu wako waliokuzunguka, na wewe ni kiongozi. Lakini pia hata katika familia yako utakuwa unaona mambo yatakuwa yanatokea yajayo. Pia itapendeza zaidi kabla ya kulala jioni kama utaweza kunywa maziwa ya mtindi, yogurt, maziwa ya mtindi. Na ukipata ule mtindi ambao unagandisha mwenyewe nyumbani, haujapita kiwandani ukawekewa madawa, si ukafanywa nini, ukachuja chuja ovyo, kunywa mtindi. Mtindi una nguvu kubwa sana za nguvu za maono. Kwa hiyo ukinywa mtindi, hata kama ni kwenye chakula wewe kunywa, halafu uchukue maji ya nazi changanya na maji ya mvua na wia uso wako kabla ya kulala. Nenda ulale, zima simu, zima TV, zima radio, kusiwe na mwingiliano wowote. Utaona matukio mazuri sana. Unaweza wiki ya kwanza unaweza usione vizuri, lakini baada ya siku 3 mpaka 7 utaanza kuota ndoto, utaanza kuona maono, utaanza kuona maono. Jitahidi tu uwe na siri. Kama ni kitu cha hatari, unaweza ukamwepusha huyo mtu na kitu cha hatari. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili na sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Amini kuwa una nguvu kubwa ndani yako, una umeme, una radi, una uwezo wa kuamrisha vitu vitokee na vikatokea, kwa kuwa na imani, kwa kufanya vitendo vya imani, kwa kutamka kwa ulimi, kwa kufunga, kwa kusoma dua za novena. Mambo ni mengi sana katika dunia hii, mtazamaji wangu. Na pia huwa ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona, utakula kila chakula.
Kwa wewe ambao unasumbuliwa na magonjwa nitakayoyataja hapa na ambayo sitayataja, wewe nipigie simu. Vidonda vya tumbo ni tatizo dogo sana kwangu. Ulcers ni tatizo dogo sana kwangu. Uvimbe wa kizazi, fibroids, dawa ina uwezo wa kuondoa uvimbe wa sentimita 7 ndani ya mwezi mmoja, inaisha kabisa. Tatizo la ugumba, mirija imeziba, mimba hazishiki, tumia dozi yangu kwa muda wa mwezi mmoja. Kansa ya kizazi, unapokuwa na kansa ya kizazi hakikisha mgonjwa uwe na uwezo wa kula chakula na uwe na damu ya kutosha. UTI sugu, PID sugu, matatizo yote ya kizazi, magonjwa ya zinaa sugu, fungus, dozi yangu ni ya wiki 4, unapona kabisa. Tunazo dawa pia kwa ajili ya kushusha pressure. Kwa mtu ambaye una shida ya pressure, tunaishusha ndani ya mwezi mmoja, inakaa normal. Lakini kama imeshaleta madhara, labda umepigwa stroke au imepanua moyo, imeharibu figo, utatumia dozi yetu kwa muda wa miezi 2. Lakini kwa upande wa figo ni mwezi mmoja, kama hujaanza dialysis, kama hazijafeli kabisa, yani kuzima. Unaona? Na kama umeanza dialysis basi at least hatua za mwanzo, sio una miaka mingi, wakati mwingine inakuwa changamoto. Na tuna dawa pia kwa ajili ya kushusha sukari. Kwa wale ambao wanasumbuliwa na ugonjwa wa kisukari, sukari iko juu sana, ni ugonjwa hatari sana mtazamaji, unaharibu kiungo kimoja kimoja. Tunaishusha ndani ya mwezi mmoja na kaa nomo 4.5. Tuna dawa pia kwa ajili ya macho. Macho ukishindwa kuona mbali au karibu, unaona macho yanayowasha sana au vinyama vinavyoota hapa kwenye jicho leupe hili kuelekea kwenye iris nyeusi, mboni nyeusi, au kingine kinaanzia huku mwanzoni kuelekea hapa, dozi ya mwezi mmoja. Kama unavaa miwani, dozi ni miezi 2, sizidishi hapo. Na tunao pia dawa kwa ajili ya magonjwa ya njia za hewa, pumu, asma, mafua sugu, kikohozi sugu, tonsils, matezi ya kooni, dozi zote ni kwa muda wa wiki 3. Pneumonia, matatizo yote ya njia za hewa, dozi ni wiki 3, unapona. Unaona? Na tunao dawa pia kwa ajili ya figo, ini na bandama, wai kabla hazijafeli kabisa zikazimika, dozi ya mwezi mmoja ni wiki 4 mwisho. Tunao dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Kwa hiyo ambao unasumbuliwa na maungio ya miguu, maungio ya mgongo, mgongo unauma sana, arthritis, rheumatism, tumia dozi yangu kwa muda wa wiki 3 mpaka 6 mwisho, unapona. Na tunao dawa pia kwa ajili ya kifafa, magonjwa ya akili, degedege na kichaa, na watu waliotumia madawa ya kulevya. Mgonjwa huyu awe na mtu wa kumsimamia dawa, unapona kabisa. Tunao dawa kwa ajili ya bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa na vinauma sana, dozi ya wiki 2 unapona. Tunao dawa pia kwa ajili ya meno, magonjwa ya kinywa na meno, magonjwa ya mfumo wa damu, magonjwa ya watoto mbalimbali. Kwa upande wa watoto utanipigia. Lakini pia tunayo dawa ya mvuto mkali sana wa pesa na mali, KKK Triple K, huwa nawarushia wakati mwingine kwenye zile posti, huwa mnaiona. Tunao dawa pia kwa ajili ya limbwata, kumtuliza mpenzi mkorofi anayekusumbua. Kama alishaondoka atarudi ndani ya siku 40. Kama anakusumbua sana na uko naye karibu, tunamtuliza ndani ya wiki 2. Wakati mwingine pia wewe mwenyewe unayesumbuliwa, mwili wako unaweza kuwa na mikosi. Unaona, unatumia dawa yangu ya KKK uwe na mvuto, akikuona kupende. Na tunao pia dawa kwa ajili ya kuharibu limbwata. Tunao dawa kwa ajili ya magonjwa sugu mbalimbali, mtazamaji wangu, mengine utanijulisha. Lakini pia kwa ambao ni mama kama mimi, nimeanzisha scrub. Hutaki kuwa na ngozi iliyojikunja kunja, nimeanzisha scrub. Unatumia scrub yangu kwa muda wa lisali moja tu, ngozi inakuwa soft, inakuwa laini kama ya mtoto. Na ukitaka kuwa, mimi nauza scrub na steaming yake. Ukitaka kuwa mweupe utatumia mkorogo wako mwenyewe au cream yako unayojua. Mimi la ya kwangu ni kwa ajili ya kuwa soft, kulainisha ngozi, kuondoa mikunjo kwenye ngozi. Ni steaming tu. Kama we ni mama kama mimi, ama wakati mwingine we ni binti, kama ni binti ama kama ngozi yako ina machunusi chunusi, hapa lazima nikupe dawa ya kunywa na steaming na scrub. Unaona, kwa ajili ya kuondoa chunusi chini ya ngozi. Na kwa wewe ambaye ngozi imejikunja, labda ni mama, unaona ngozi yako haielekeleki, basi tumia steaming yangu. Ninaitengeneza mimi mwenyewe na ninakutumia kokote uliko, na nitakuelekeza ndani ya lisali moja, utaona ngozi yako itakuwa laini, itakuwa nyororo kama ya mtoto. Naitwa Tabibu Lois, karibu sana. Namba zangu za simu ziko kwenye profile. Asante kwa kunitazama. Karibu kwa kipindi kingine. Bye.